Pata vitu kwa mimi kabisa ni, wanasikia nikawaambiaje kwamba mimi nikiwaga na bebi wangu wale tunatengeneza.
Wewe wa Zai.
Eh, baba.
Vai.
Beba.
Hebu ingieni ndani pamoja nizungumze na mama.
Baby.
Niwekee basi yangu chai. Nakuja kumalizia hiyo story.
We.
Moto.
Ah, umenifurahisha.
Sasa mimi nakwambia, ona niwekee basi yangu chai. Sielewi. Umenibana mzee.
Unakaa wapi kwani?
Si niko napiga story hapa na nani?
Na nani?
Sina mke wangu zi. Nini? Si niko napiga story na mke wangu hapa namfurahisha kama story hapa.
Wewe mkeo nani?
Sizi.
Zi.
Eh.
Zi kazaliwa nyumba gani? Zi anakaa wapi?
Sio si mwanangu zi.
Mimi sina mtoto anaitwa Zi.
Zi Zainabu.
Yule mwanangu anaitwa Zainabu, sio Zi. Sawa. Yule ndo nani?
Zainabu.
Mwanangu mimi anaitwa Zainabu Nanga Litete.
Zainabu Nanga Litete.
Nani?
Zainabu Nanga Litete Kioni.
Eh, sasa kwa nini unabadilisha badilisha jina? Sasa
Mazoea tu ya kule.
mlikuwa mnacheka nini?
Story tu nilikuwa namwambia kuhusiana na Bambucha.
Aha, kwa hiyo wewe kumbe umekaa ukawa unacheka cheka mnanisema. Mimi nimegundua tu hakuna mtoto wa kiume anakaa anafuga nywele akawa anaongea mazungumzo ya kiume.
Sasa mzee wangu, kwa nini tukusema? Mzee, yani mzee, mi siwezi kukusema.
Hakuna. Mnakaa mnanicheka. Mnanijadili.
Sasa tukujadili kwa lipi?
Hapa.
Sasa baba mkwe, hiyo ni
Hapa wewe sio mkwe huyu. Kaja.
baba mkwe tulikuwa
Haiwezekani unakaa mnanicheka mimi, alafu wewe ukiwa unakaa kwangu unashindwa kuongea. Bwana mzee, baba Zai, tunakucheka kwa sababu unavaa koti moja, tunakucheka kwa sababu koti lako.
hatukucheki. Mimi nilikuwa namhadisia kuhusiana na tulienda kutembea majuzi, tulikutana na mtu anaitwa Bambucha, ndio nilikuwa namhadisia vituko vyake. Sio wewe baba.
Covid, mimi nina vituko.
Sio wewe baba mkwe.
Mimi sio baba yako mkwa. Kwa hiyo unanipiga kelele?
Ni kwa kweli hapana.
Nakuonea.
Ni too much mzee wangu.
Nakuonea.
Unionee lakini naongea ukweli.
Okay, kwa sababu unaongea ukweli na mimi napenda ukweli.
Zi.
Unahama hapa. Na usirudi tena. Mimi mwenyewe sitaki ukae hapa.